Ulimuona Tanasha akiperform ama hukumuona?
Nilimuona.
Aliperform ama hakuperform?
Mimi na feel aliperform tu poa. Ni crowd.
Alikubamba ama hakukubamba?
Mimi alinibamba ni audience yenye tulikuwa huko, ndio tulikuwa tu watu wa ufala tu. Tulikuwa watu wenye tuko na respond poa.
Anyway, imezungumziwa sana hiyo EP launch. If you realize Diamond alikuja all the way from Tanzania, alikuja na mwenzake Mbosso, lakini hakukuja.
Hakuwa kwa hiyo nini.
Hakutokelezea kwenye EP launch.
Reason being,
Alisema oh jamani, kidogo kuna dharura imetokea.
wapi?
Dharura imetokea nyumbani, ikabidi nikimbie nyumbani. Kitu cha kwanza alisema oh sijui mama yake kapata heart attack. Lakini sasa watu kuangalia, unajua siku hizi kuna mtandao.
Kuna mitandao.
Kuangalia Insta stories, mama hako salama. Mama
Anapiga tu sherehe huko.
hako sawa. Okay.
Ehe, ehe.
Yote 9-10 ikasemekana kwamba ameenda kushikilia family issues.
Okay.
Sasa family issues ilikuwa wakati wa EP launch.
Ah.
Haya.
Thoughts zako
Mimi nimepata hii sasa ni exclusive ambayo nimepata.
Exclusive. Yes.
Na nimejaribu kumtafuta Tanasha sijampata.
Mhm.
Diamond nimemtaga haja respond.
Aha.
Inasemekana kwamba kulikuwa na vurugu kati ya Diamond na Tanasha.
Wapi? Ah.
Kulikuwa na mvutano.
Okay.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Asante sana, nilijua utakuja pale.
Ehe, ehe.
Inasemekana kwamba Tanasha alimpata Diamond
Mhm. Yes. Na mtu.
na mwenzake.
I knew.
Ah.
Angalia hapa hapa Kenya.
Hapa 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 Kenya, hapa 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 Kenya. Mama yangu.
Akampata Reda.
Ah.
Basi kukosana kukosana, vurukana, kila mtu akainua mkono. Diamond naye akainua mkono, mimi narudi zangu da. Tanasha pia akainua mkono, mimi naenda kufanya show bila wewe.
First of all, I think
Basi what do you mean you knew?
Na umesema
nilikuwa nafikiria hapana, mimi nilikuwa najua Diamond ataenda Rwanda. Unajua East Africa bado hajakava yote. So nilikuwa na expect ni Rwanda, but mimi kulingana na thoughts yangu naona ni kama hata ukiangalia hata hiyo EP venye alifanya ka invest on it. I think ni unaona venye unaona huyu sasa juu sitaki kukaa naye, acha nimfungulie ka biashara nisimwache kama hajajipanga, alafu mimi niendange.
So by the way, hizo ndo reports ambazo nimepata.
Mbosso je?
Nilizungumza jana na Mbosso nikamtext, vipi mchizi wangu, mbona unakuja Nairobi atuzungumze?
Mm.
Akaniambia tayari mimi niko Tanzania, usiku huo huo nilirudi Tanzania.
Pia yeye.
Inaonekana pia alipata baba.
Hey, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel yako pendwa. Stuff zote zinazohusu burudani unazipata hapa hapa. Kumekuwa kuna taarifa nyingi sana ambazo zinahusiana na familia ya Diamond Platnumz kwamba yenyewe ndio inahusika kwa kumwachanisha Diamond na wapenzi wake wote ambao wamekuwa akiwa nao kwenye mahusiano. Tulianza kwa Zari the Boss Lady, kama na kumbukumbu nzuri, wanasema kwamba kipindi Zari yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz maisha yao yalienda safi, akapata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, familia ndio ikahusika kwamba ikawa inachangia sana Diamond aweze kuachana na Zari, kwa sababu alianza kumpiga Zari the Boss Lady matukio, alianza kwa kumuonyesha onyesha kwamba Diamond Platnumz yuko na Hamisa Mobetto, stuff za namna hiyo. Kama una kumbukumbu nzuri kabisa utakuwa unakumbuka kuwa Hamisa Mobetto kipindi yuko na Diamond Platnumz ilikuwa ni siri, lakini Esma Platnumz alikuwa na show off kabisa kwamba yeye na Hamisa ni marafiki. Kwa hiyo hiki kitu kikawa kimechangia kama Zari mwenyewe aweze kujifikiria na kujiengua, na siku ambayo Zari aliamua kujiengua ni siku ambayo Diamond Platnumz alijionyesha kabisa kuwa wana hangout na Wema Sepetu. Na kama unakumbuka vizuri kwamba Wema Sepetu ndio mwanamke ambaye aliweza kufanya Diamond Platnumz aingie kwenye levels za kimataifa na kuwa maarufu kabisa kila sehemu. Hamisa, Wema pamoja na Zari the Boss Lady wengi wameshapigwa mapicha picha. Tukianzia kwa Wema, nitaanza kwa Wema mpaka kuja kufika kwa Tanasha Donna. Wema Sepetu ni mwanamke ambaye ametoka na Diamond Platnumz toka ni msanii mdogo kabisa mpaka kufikia levels za kimataifa. Kama unakumbuka kwamba Wema Sepetu ni superstar kitambo, anakuambia endless, endless fame, mpaka saizi naye anajiita hivyo hivyo. Sasa tunapomzungumzia Wema ni mwanamke ambaye umaarufu wake huwa hauishi. Mahusiano ya Wema na Diamond Platnumz ilianza wakati Diamond ndo ameanza anza maisha nini, lakini Wema alitokea kumpenda, na baba mzazi wa Diamond Platnumz huwa anasema mpaka leo kwamba yeye anampenda sana Wema Sepetu kwa sababu she's a beautiful girl na ni mwanamke ambaye ana heshima sana, anajua kujali na kurespect wazazi wa Diamond Platnumz. Maisha yalienda, lakini baada ya siku kadhaa wakaanza kupigwa ama Wema Sepetu akaanza kupigwa mapicha picha. Ni kutokana na Wema Sepetu alikuwa hana uwezo wa kupata mtoto, ndio mapicha picha yakaanzia hapo, kapigwa mapicha, kapigwa mapicha, kapigwa mapicha mpaka ikafikia hatua Wema Sepetu akasema hey man, this is enough.
Lazima tu break up na mambo mengine yaendelee. Wema Sepetu na Diamond Platnumz wakaachana, though kuachana kwao hakukuwa kukubwa sana kama ambavyo Diamond Platnumz aliachana na Zari the Boss Lady. Baada ya kuachana hapo Wema Sepetu na Diamond Platnumz, tukaanza kusikia fununu kwamba Diamond anatoka na Penny VDA. Penny ambaye ni mwandishi wa habari. Nakumbuka kipindi kile alikuwa anatangazia hapa hapa Bongo, lakini this time around Penny anaishi South Africa na ndo anafanya kazi zake huko huko SA. Sasa Diamond Platnumz baada ya kudumu na Penny, na ilifika point mpaka Diamond akawa anampa magari, na yalikuwa ni mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao, kwa sababu ilisemekana kwamba Diamond Platnumz alikuwa yuko radhi kabisa kumuoa Penny, lakini taarifa zilivyofika kwamba Penny alitoa mimba ya Diamond Platnumz, ndio shida ilipoanzia hapo, kwa sababu ni mwanamke ambaye inasemekana kwa Diamond Platnumz alikuwa anampenda sana na alikuwa yuko radhi kabisa kumuoa. Iliposemekana kwamba Penny ametoa mimba yake, ndipo safari ya mapenzi yao ikaishia hapo na wakaweza ku break up na mambo mengine yakaendelea. Maisha ya Diamond Platnumz yaliendelea na tukawa tunasikia tutetesi, leo Diamond anatoka na huyu, leo anakula huyu, leo anakula huyu. Kwa zikawa ni story tu, ni scandals, watu wanazungumza wanavyojua, lakini kulikuwa hamna mtu ambaye ana uhakika na mahusiano ya msanii Diamond Platnumz. Kila mmoja alikuwa akizungumza hili na kila mmoja alikuwa akizungumza vile anahisi kuwa ni kitu sahihi ambacho kinaendelea. Na kama ambavyo unafahamu, peji tofauti tofauti zinazohusu udaku zilikuwa zikizungumza mambo mengi sana, kwa sababu udaku actually ni tetesi ama story ambazo hatujapewa na mtu, lakini tunazinyumbua na kuzinyambulisha kutoka sehemu tofauti tofauti, ili mradi tu tumepewa picha, tumepewa maelezo ama ni vitu vile ambavyo vina viashiria vyovyote vile, sisi tutavileta kama kwako uweze kuvinyumbua. Sasa stories zilienda mpaka tukaja kusikia kwamba Diamond Platnumz sasa official ameamua kuingia kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady. Ingawa hapo katikati kulikuwa kuna mahusiano na wanawake wengine wengine ambao walikuwa wanaficha, kwa sababu inasemekana kuwa Diamond Platnumz ameshapita paka kwa Auntie Ezekiel, ameshapita kwa wanawake wengi wengi sana, wakina Eileen Woya, wakina Wolper, ni wanawake ambao wameshakuwa nao kwenye mahusiano, though alikuwa haweki public, walikuwa wanaficha ficha, wako huku pembeni pembeni, na ni wanawake ambao walikuwa hawapendi kuonekana kuwa wako kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Though wanawake wengi wanapenda kuonekana. Sasa sijajua kwa nini wao walikuwa hawapendi kuonekana. Unajua mtu ambapo anaficha ficha mambo hataki kuonekana kuwa yuko kwenye mahusiano, stuff za namna hiyo, ujue kwamba kuna mtu ambaye yuko naye. Sasa wewe anaweza kama amekuweka kama ni side chick ama amekuweka ni mtu wa pembeni wa ziada, ndio maana anakuwa anakuficha ficha. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz, na inaelekea kwamba baada ya mzee Chibu kuona mambo hayaendi vizuri namna hiyo, kila mmoja anamweka kama mtu wa ziada, wanamweka kama options, Diamond akaamua sasa nijiongeze, I have to go abroad, kama nchi mpaka kwenda Uganda. Akiwa kwenye ndege anasafiri kuelekea kwenye mishemishe zake, akakutana na mwanadada ama mwanamke mrembo kabisa, Zari the Boss Lady. And of course tukimzungumzia Zari the Boss Lady, ni mwanamke ambaye ana inspire wanawake wengi sana. Mbali na kuinspire wanawake wengi Tanzania, ana inspire wanawake wengi karibu Afrika nzima, kwa sababu Zari, she have everything. Ana watoto wazuri, watoto wazuri, naweza nikazungumzia mtoto wake wa kwanza mpaka wa mwisho. Ni mwanamke ambaye anajiweza kiuchumi, mwanamke ambaye ni mjasiriamali, ana pesa zake binafsi, anafanya mishemishe zake nyingi. So Zari ni mwanamke ambaye yuko imara, labda tu kwenye swala la mapenzi na anaweza kawa analega lega, kwa sababu leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu. Na ukikumbuka vizuri kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye alikuwa yuko kwenye ndoa na Ivan the Don marehemu, Mungu amrehemu, ambaye walikaa kwa muda mrefu sana, wakabahatika kupata mpaka watoto watatu. Baadaye wakaja wakaachana, then Diamond Platnumz tipo akaja akampata Zari the Boss Lady wakiwa kwenye ndege, na anakwambia kwamba aliomba namba, then mambo yakaendelea, akajikuta amempiga saundi, mtoto akakubali, na yeye Diamond bila kuchelewesha naye akamtia watoto watatu, watoto wawili, na ambao tunamzungumzia Tiffah na Nillan. Sasa kwa mzunguko wa Zari na Diamond Platnumz, kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa akitoka na Zari ni kipindi ambacho maisha ya Diamond Platnumz tulikuwa tunazungumzia kwa levels tofauti kabisa, kwa sababu Zari kipindi hicho alikuwa akimweka Diamond Platnumz bana, tulikuwa tunasema kweli Diamond nzuri by the way. Diamond alikuwa akiwa na Zari, tulikuwa tunamuona kwamba ni mwanaume ambaye anajielewa, ni mwanaume ambaye ana maneno yenye mantiki, ni mwanaume ambaye anajua kuchambua mambo yake kindakindaki, kwa sababu inasemekana kuwa mwanaume akiwa anatoka na mwanamke aliyemzidi umri, yani hata iweje atakuwa tu ana hekima, ana busara, kwa sababu mwanamke aliyemzidi umri atakuwa akimpa maneno ya hekima. Though kuna baadhi ya watu walikuwa wanamuita Diamond Platnumz kibenteni, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye alikuwa amemzidi Diamond, lakini mapenzi hayana mwenyewe. Sasa wakawa wamependana na Wamedumu kwa muda mrefu sana, na kama unakumbuka vizuri wewe mwenyewe unaweza kuwa unajionea mapicha picha Diamond akiwa anatoka na Zari the Boss Lady, ilikuwa ni perfect couple kwa sababu walikuwa kabisa wana lol mpaka inafika time wanavaa nguo sale, stuff zile za vile, yani kuna mambo ambayo wewe mwenyewe ukikaa unasema da, hizi ni perfect couple, maisha mwenyewe ulikuwa unayaona, lakini zile janja janja za Zari the Boss Lady na Diamond zikasababisha penzi lao kufa. Diamond Platnumz ashawahi kufunguka kwamba Zari alikuwa anamcheat, lakini Zari the Boss Lady pia alifunguka kuwa Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye alimcheat. Tarehe 14 mwezi wa pili 2017, nakumbuka ndo siku ambayo Zari the Boss Lady alitangaza rasmi kwamba ameachana na Diamond Platnumz. Sababu alikuwa ameziweka na kila kitu, lakini kwa ufupi tu labda nikuwekee summary. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye alikuwa ana cheat sana, afu alikuwa anamuonyesha mpenzi wake kuwa wanaachana. Na Diamond Platnumz alikuja kufunguka siku moja kwenye kipindi cha Broken Nine akasema kwamba endapo ataona mwanamke hamuelewelewi, yani kuna mambo ya ajabu ajabu, anaanza kumpiga mapicha picha. And of course tuliona kwa Zari the Boss Lady Diamond Platnumz alianza kumpiga mapicha picha, leo yuko na Hamisa kitandani. Yani zilikuwa ni staff za ajabu ajabu, yani hata kama ni mwanamke mwingine, wewe ndio ungekuwa ni mtoto wa Zari the Boss Lady, of course najua ungekuwa unakasirika, mama yako anakuwa anafanywa vile, ama wewe mwenyewe mwanamke ndio ungekuwa huko una play part ya Zari the Boss Lady, I trust ungekuwa unakasirika. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuachana na Zari the Boss Lady, tukagundua kuwa ni kweli Diamond alikuwa na cheat, na yeye mwenyewe akaja kuconfirm kwamba alikuwa anampiga mapicha picha, wakaachana. Wameachana. Hamisa naye hakuweza kupata nafasi kubwa kwa sababu Hamisa alikuwa anawekwa kama ka side chick hivi, yani kama mwanamke kapembeni, so hakupewa nafasi kubwa sana Hamisa Mobetto, pamoja na uzuri wake, pamoja na kumzalia bwana Diamond Platnumz mtoto mzuri kabisa Dylan, lakini hakuweza kupewa nafasi kubwa kwa sababu ilifika point ambayo mpaka Diamond Platnumz alitaka kumkataa mtoto wake kabisa. So unaweza ukaona namna ambavyo maisha ama mlolongo wa mapenzi Diamond Platnumz alivyoenda. Siku zimeenda, siku zimeenda, ikafika mwaka 2018 mwishoni tukasikia kwamba Diamond Platnumz anatoka na Tanasha Donna Oketch. Ni baada ya kuona Diamond Platnumz anaandika andika kwenye udongo wa bahari bana, Tanasha I love you, Tanasha, stuff zile za ajabu ajabu, yani stash, yani uzungu mwingi bana, yani maunyama unyama yale kimapenzi ya uzungu uzungu ndo alikuwa anaweka Diamond Platnumz. So tukaanza kuhisi Tanasha, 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 who is Tanasha? Watu wakaanza kukumbuka, oh, ndio yule demo kwenye nyimbo ya Nagaramia ya Alikiba. Wakawa wamemfuatilia. Nakumbuka kwa kipindi kile Tanasha alikuwa na followers ilikuwa ni 200,000. Sasa hivi ninavyoongea na wewe Tanasha Donna, tunazungumzia mwanamke ambaye ana followers milioni 1 point something. So unaweza kuona namna ambavyo wamefanya kuongezeka kwa watu, watu kutaka kumjua, watu kutaka kumfahamu. Tanasha Donna Oketch amedumu na Diamond almost kwa muda wa mwaka mmoja, lakini kwa kipindi hicho chote amebahatika kupata mtoto mmoja na Diamond Platnumz. Sasa kwa hivi sasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond amekwisha kuanza kumpiga matukio Tanasha Donna. Ni baada ya dada yake Diamond Platnumz kuonekana sasa ameanza kulol na Hamisa Mobetto ambaye ni ex, ama naweza kusema ni msichana ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Na kwa Zari the Boss Lady ilikuwa ni hivyo hivyo. Hamisa Mobetto ndo alisababisha ndoa yao ikavunjika, na tena imekuja kwa Tanasha Donna, ameanza kuonekana tena Hamisa bado yuko karibu na familia ya Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu wanamtupia maneno kwamba mama yake Diamond Platnumz ndo anayesababisha mambo hayo yaendelee, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba sio kweli, ni Diamond Platnumz mwenyewe, na kuna baadhi ya watu wanakuwa na complain. Lakini wewe unadhani kwamba mwanaume anaweza kaendeshwa kama yeye mwenyewe hajaamua kuamua kitu? Sasa kwa hili la familia ya Diamond Platnumz kuwakataa wanawake wa Diamond Platnumz, hawa ni asipate mwanamke sahihi wa kumuoa, wewe unadhani anatakiwa afanye kitu gani ili aweze kubaki na mpenzi mmoja ambaye wanaweza kujenga maisha? Kwa sababu hizi onja onja, unagusa hapa, unagusa hapa, unagusa hapa, maisha yanabadilika. Itafika point ambapo hata watoto wataacha kupendana baadaye. Mwambie neno moja Diamond Platnumz, shuka kwenye uwanja wa comment, ongea neno lolote. Cha msingi usahau kusubscribe.